Mapendekezo ya kufutilia mbali maeneo ya usafiri katikati mwa miji hususan katika mji huu wa Narok imepokelewa na pingamizi kubwa kutoka kwa washikadau, na hizi hapa semi zao.
Ninapinga serikali wasitoe stage hapa town. Stage ingebaki mahali iko, sababu inasaidia wanabiashara wengi hapa. Stage ikihama kwenda kwingine, kazi mingi itaanguka ya watu hapa, na pia italete ni masongamano ya usafiri, sababu watu huenda mahali mbali na labda atakuwa akitoka kule stage huko kule nje na kufika labda ndani kufanya shopping atakuwa na gharama karibu mara mbili. Hivyo mimi ningeomba serikali waache stage mahali ipo, watu wafanya kazi, sababu bara tutengenezee barabara mzuri, bara tupee kama sisi tunaunga mkono, tutafutie kama roundabout Narok, itakuwa inatusaidia stage ijalete msongamano, isipokuwa ni roundabout ndio hatuna.
Mimi naona hizo maneno haifai kabisa. Kwa sababu hii ni mahali ambaye kila mtu amesoya. Na sasa naona tukitolewa hapo town tupelekwe kule pale juu msituni, naona hii kazi itakuwa ngumu. Kama anasema ni kelele ambayo imekuwa mingi sana kusidi hapa, ni hiyo kelele ndio sisi tutakulia tukiwa wananchi. Makanga anakulia kelele hiyo.
Watoto wale ambao ni wadogo watakuwa wanapotea, watapotea njia, wengine watasumbuka sana unless wafanye matayarisho kwa muda before wafanye hivyo.
Sisi kama wafanyibiashara wengi, kuna wamama wanauza chai hapa, kuna mafundi wa viatu hapa, kuna watu wako na vioski vyao hapa. Itakuwa tunaangusha biashara zao, na kulingana na hali ya uchumi ilivyo kwa hivi sasa, tutakuwa tunawaumiza. Ukiangalia sana sana kama hao wanafunzi ili kandogo wa shule, sana sana wasichana na vijana pia, ingekuwa pia stage ikienda uhalifu ingeongezeka. Ndio manake mtoto atakapotoka shule aende kwa stage pale, hapo katikati hatujui chenye kitaendelea. Pia serikali tuangalie kuzuia vitu kama hizo.
Juu town imegrow saa hii, imekuwa town mzuri na imekuwa busy. Tena ya pili, ikitolewa stage hapa, watoto watakuwa na shida kubwa juu wakati atafunga shule, wakati atakuja half term, ikienda stage huko juu, watoto watakuwa na shida kubwa juu kukuja huko si rahisi. Juu itaweza kuwa na ukora njiani, na hiyo ndio tunajaribu kuzuia isikuwe na ukora hapo njiani ya watoto. Unajua watoto ni wadogo, watoto wengine ni wachanga. So ukitolewa stage hapa, mimi naomba tu serikali tafadhali, tunaomba na tunazii msitoe stage hapa tafadhali.
Watu kama sisi tunafanya kazi huku ndio tupate riziki ya kila siku. Na stage sasa ikija ifungwe, watu wengi tuta lose kazi. Unaona hata watu wengi tunafanya hadi kazi ya makanga ili tupate riziki ya kila siku. Wamama wengi huku wanazungusha switi, hadi kuna wenye wanazunguza vyakula aina mbalimbali, chai, chakula zote huku, fruits na maduka. So unaona hiyo ndio kazi yao. So ikija ifungwe, actually itakuwa big loss kwa watu wengi.
Kwa sababu vijana wengi kama sisi ni makegonyi, hapa ndo tunapata riziki yetu kila siku, kuliko kwenda kufanya shughuli zingine za wizi na nini na nini. Afadhali kushinda hapa unauza abiria kwa gari kutoka kwa gari ingine na gari ingine, tunapata riziki yetu ya kila siku. Na tunashukuru kama hii kaunti yetu ya Narok, hii stage imefanya vijana wengi wamepata kazi hapa stage, na tumepunguza crime, tumepunguza vitu mingi kwa sababu tunapata pesa riziki yetu ya kila siku hapa.
Kama wangejua watabadilisha stage wapeleke mahali kwingine, hawangeiweka hapa, wangeiweka huko mahali penye walikuwa wanataka hiyo wakati. Lakini kwa saa hii watu wamezoea kwa hii stage, watu wanapata kipato yao kidogo kwa hii stage, so hakuna haja venye hii uchumi imekuwa tena mwanze kubadilisha watu tena wapeleke kwingine.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Naam, mtazamaji, bado tutaendelea na mazungumzo yetu, lakini nakukumbusha kwamba hapo jana kulikuwa na kisanga katika makao makuu ya kampuni ya Kenya Power pale maafisa wa serikali ya kaunti walipokwenda kumwaga taka, na nafikiri zogo hilo bado linaendelea siku ya pili leo. Mwanahabari wetu Willy Lusige yuko kule, hatujui kipi kinachoendelea kwa sasa. Willy Lusige, sijui hali ikoje? Najua kulikuwa kumefika malori na magari ambayo yalikuwa pia yanataka kuleta tatizo kama lililoshuhudiwa hapo jana. Hali ikoje mpaka kufikia sasa?
Na Nimrod na watazamaji wetu, siku zote Waswahili wanasema fahali wawili wanapopigana nyasi ndizo hupapatika. Na mzozo baina ya kampuni ya umeme ya Kenya Power pamoja na usimamizi wa kaunti ya Nairobi umeingia siku yake ya pili, lakini sasa wengi ambao wameweza kuathirika so wale wawili wanaohusika na mzozo huo, bali wale ambao wanakaa katika eneo hili ambalo liko mkabala tu na jumba ambalo Kenya Power na ofisi zao hapa katika jumba la Stima Plaza. Manake yale malori yalipofika jana yaliweza kuzuia na kumwaga taka katika lango zote mbili ambazo ni upande wa mbele na upande wa nyuma wa jumba hili ambapo kampuni ya Kenya Power ina ofisi zake, na kufikia hadi sasa yale malori yamesalia hapa na hayajaweza kuondolewa. Huo mzozo ukiingia siku yake ya pili na kuathiri biashara katika eneo hili. Kando na hayo pia kuathiri huduma za kampuni mbalimbali ambazo huwa zina ofisi zake katika mjengo huo, ambapo Kenya Power pia huwa na zile ofisi zake. Na kuanzia tangu jana hapa shughuli zote zimeweza kusitishwa, manake malori haya ambayo yako nyuma yangu ambayo ni baadhi tu ya yale malori mengi ambayo yamejenga kambi katika eneo hili yana uvundo mkubwa kutokana na zile taka ambazo yameweza kujazwa nyuma yake, na serikali ya kaunti ya Nairobi ikisema malori haya yataendelea kusalia hapa hadi kampuni ya Kenya Power kuweza kulipa deni ambalo ni la takriban bilioni 4.8 ambazo serikali ya kaunti ya Nairobi inasema kwamba deni hilo linatokana na maeneo ambayo kampuni ya Kenya Power imeweza kuwezeka yale ama vile vigingi vya kuweza kushikilia nyaya za stima. Inafaa kwamba kampuni hiyo iweze kulipa serikali ya kaunti ya Nairobi takriban shilingi bilioni 4.8. Lakini kampuni ya Kenya Power kwa upande wake inasema inaidai serikali ya kaunti ya Nairobi shilingi milioni 113 kutokana na kile ambacho imeweza kutaja kwamba kampuni ama serikali ya kaunti ya Nairobi imeweza kushindwa kulipa ada za umeme ambayo imekuwa inapokea kwa muda mrefu hadi kima hicho cha shilingi milioni 113. Lakini kile ambacho kimeweza kuonekana ni vuta nikuvute baina ya serikali hizo mbili, ikiwa ni serikali ya kaunti na upande mmoja kampuni ya Kenya Power. Serikali ya kaunti pia inasema haitolipa zile hela hadi kampuni ya Kenya Power iweze kulipa shilingi bilioni 4.8 ambazo inadaiwa na usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nairobi kutokana na kule ambako kampuni hiyo imeweza kuwezeka nyaya zake za stima pamoja na vigingi. Ambapo tumeweza kuzungumza na kampuni ya Kenya Power muda mfupi uliopita ikielezea kwamba haifai kuhusishwa na kesi hiyo, manake ile ni kesi ambayo inafaa kuhusishwa na EPRA ambayo inasimamia masuala ya kawi nchini, na hamna nafasi yoyote ambapo serikali ya kaunti ya Nairobi inaweza kufika hapa na kuweza kudai fedha hizo. Kwa hivyo jinsi mtazamaji wangu unavyoona kwenye kiwambo chako, hizi ni baadhi tu ya lori ambazo zimefunika upande mmoja wa lango kuu la kuingia katika mjengo huu ambao ni wa Stima Plaza, ambapo baadhi ya majumba hapa ndani ni ofisi za kampuni ya Kenya Power. Lakini tofauti na hayo, kuna wamiliki wengine ama kuna makampuni mengine 15 ambayo yana ofisi zake hapa, na kutokana na uvundo ambao umekuwa unavuma kuanzia jana malori haya yalipofika, basi zile ofisi zingine zote pamoja na makampuni mengine yote ikiwemo benki zimeweza kufunga shughuli zao, manake hamna yote anaweza kufanya huduma zozote hapa kutokana na uvundo unaovuma kutoka kwenye malori haya. Na tumeweza kuzungumza pia na yule ambaye ni msimamizi ama mpangaji wa mjengo huu mzima, ameweza kutufahamisha kwamba imewabidi wale wapangishaji wengine kuweza kusitisha shughuli zao, ikiwemo pia wale wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika mjengo huu. Wengi hawajafika leo, manake waliomba kufanya kazi kutoka nyumbani kwa kuwa mandhari hapa hayaruhusu lolote kwenda mbele wala kurudi nyuma. Na mzozo huu umekuwepo kwa muda mrefu, lakini kampuni ya Kenya Power tulipozungumza nao wanasema ni kitu ambacho wangeweza kusema na kusuluhisha, manake wao wanadai tu ada ya umeme ambao umetumiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, lakini serikali ya kaunti ya Nairobi haitaki kulipa, na kile inachosema naye inasisitiza kwamba inadai zile fedha ambazo nimetaja za takriban shilingi bilioni 4.8 za kuwekeza vile vigingi vya stima. Lakini tumeweza kuzungumza na mmiliki wa mjengo huu ambaye ni muungano wa makato ya kustaafu ya wafanyikazi wa Kenya Power, ukipenda kwa lugha ya Kiingereza the Kenya Power Pension Fund, ambao wamesema kwamba wao hawahusiki katika mzozo huu na hawaelewi kwa nini serikali ya kaunti ya Nairobi iliweza kufika hapa na kuzuia mjengo mzima, licha ya kufahamu kwamba hizi ofisi hazimilikiwi na Kenya Power na kile ambacho kinafanyika hapa tu ni wao wameweza kukodisha mjengo huu. Kwa hivyo tutasubiri kuendelea kufuata kuona ni kipi kitakachojiri, manake usimamizi wa mjengo huu sasa unatishia kuchukua hatua mbadala kuhakikisha kwamba malori haya yameweza kuondolewa. Kwa hivyo Nimrod, tutakuwa tunafuatilia kuona ikiwa je, mwisho wa siku mzozo huu utaweza kukamilika.
Naam, asante sana Willy Lusige huyo akituarifu mengi, na kwa sababu tuko na mheshimiwa hapa ambaye anatokea serikali ya kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Kago, siwezi kuondokea hili jambo bila wewe kulitupia neno, kwa sababu sasa tunaona ni mvutano ambao unakera wananchi. Suluhisho itapatikana ama namna gani?
Lazima suluhisho ipatikane, manake hata mimi nasikia aibu kuketi hapa nikiona tumekuwa shughuli na instead ya kusolve vizuri tunaifanya kihooligan.
Naam. Zuia kidogo, nasikia microphone yako kidogo imezimika, lakini nitakuja kwako nipe ile jibu tafadhali, kwa kifupi tu. Bwana Andrea, tugeukie swala la mahali ya maegesho haswa katika miji.
Yes.
Kwa nyinyi ambao ni waendeshaji bodaboda, hamjatengewa sehemu nyingi. Ni kwa sababu ya masuala ya uhalifu, ni kwa sababu pikipiki zingekuwa nyingi zaidi na kuleta tatizo kubwa zaidi la msongamano, ama namna gani? Kwa sababu kwa sasa hivi kuna wale ambao walikuwa ni wachuuzi, walikuwa saa nyingine wanauza bidhaa zao pembeni kwenye maduka mbele, wamehamishwa katika sehemu za vichochoro na kadhalika, ambazo ni sehemu pengine nyinyi mlikuwa pia mkifanya biashara zenu.
Nafikiri kwa upande wa stage ilikuwa imekuwa tatizo kwa muda mrefu sana, lakini kidogo tu huyu gavana amekuja, Sakaja amejaribu kusolve shauri. Parking zile zilikuwa ziko ni za matatu na personal. Sisi kama pikipiki hatukuwa tumepewa parking, lakini for now kuna sehemu tumepewa parking. Alafu corridor ilikuwa inakaa hawa chokora, lakini saa hii naona inatengenezwa inakuwa clean, but haiko sawa na sisi. Sisi hatuwezi ingia corridor, shauri hakuna customer atakuja huko. So upande wa stage tumekuwa na changamoto kwa muda mrefu, lakini saa hii kidogo ndio naona wanafanya solution. Shauri tunapewa stage, kuna sehemu tunapewa, isipokuwa kuna sehemu ingine hata haina kazi, lakini tunaweza kojea hapo kazi ya simu. So imekuwa tatizo sana kwa upande wetu, lakini kwa saa hii tunaona Governor Sakaja akijaribu kusolve.
Lawrence, umesikia tukizungumzia masuala ya sehemu ambazo zinaweza kutengewa, sehemu za uchukuzi wa matatu, manyanga na kadhalika. Sehemu ambazo kwa nyinyi ambao ni wenye pikipiki ni sehemu zinastahili kwa nyinyi kuegesha, ama ni za kuja za kubwaga mteja, za kubwaga abiria na kurudi sehemu nyingine?
Mambo ya kuegeza, naweza kwanza shukuru by the way the sitting governor for the first time. Kwa mara ya kwanza tulikaa naye chini, mimi nikiwa mmoja wao katika ile timu ya RRI ambayo ilikuwa inatengeneza mikakati. Mheshimiwa governor alitupea nafasi akatuambia tutoe mapendekezo vile tungependa kutengeneza city kae ile city ambayo ni ya kufana na tukue mfano katika nini, tuwe mfano kama zile nchi zingine pia. So tulipewa nafasi ya stages, hizo stage allocations nyingine walikuwa wanatoa stage ya gari ambapo kuna gari linapakiwa, wanatoa gari wanaandika kama stage na namba. To decongest the city, hiyo ndio system tuliona itatusaidia, manake kuna wakora wengi ambao wahalifu ambao wametumia hiyo njia, anajificha katikati ya magari, akikuibia wewe unajua ni mwendeshaji bodaboda ndiye amekupora, ile hali ule ni muuni tu amejificha kule, hajakaa na wenzake. So tukaona tupee nafasi. Ukitupea nafasi tujisajili katika vikundi ambazo ni za sako. Tukishajisajili katika vikundi za sako, stage itambulike ni kwamba ni stage namba fulani iko kwa barabara fulani. So as we speak now, kila barabara at least iko na stage zaidi ya 3 ama 4 ambazo zinatambulika na zinaeleweka vizuri sana.
Naam. Kennedy, kuna wakati ambapo tuliona mvutano kati ya gavana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na masuala ya mpangilio wa jiji, na nafikiri ni swala hapa pia lilihusisha wenye matatu na kadhalika. Kwa mtazamo wako, hili tatizo la msongamano ni jambo ambalo linastahili kutatuliwa kisiasa au kwa kutumia masuala mengine tofauti?
Tukiingiza siasa hii jambo haiwezi kuingia. Watu wanasiasa wafai kuingilia kwa sababu sisi kama stakeholders wenye matatus na masakos, kama kuna mambo ya decongestion inafaa kufanywa, tunafaa tukue involved to county government, na sisi tunakaa chini tunapanga and then ndio mambo inafanywa. Kama venye solution tulipata through sisi kama watu wa matatu tulishikana tukatafuta governor, tukakaa chini na tukapata suluhisho. Lakini bado ukiangalia bado sahi, hata saizi ukiangalia mahali mimi nabebea, kando yetu kuna wenzetu ambao Wako affected kwa sababu ile pale pao pametengenezwa na hawana mahali pa kubeba. So still bado kuna ile uwezekano na inafaa that governor aite watu wa matatu wakae chini tujue venye itakuwa, kwa sababu ukiangalia, ukiingia hiyo area yetu sahii jam, alafu kazi haiko vile ilikuwa inafaa kwa sababu ya hiyo jam, kwa sababu wale wenzetu inabidi tuwasongee, tuaccommodate pia wabebe, lakini sasa unapata askari ni wengi tu hapo kwa sababu jam, hakuna order hapo.
Nipe mfano wa idadi ya sako ambazo ziko tu hapa jijini Nairobi kwa mfano, na pengine kila sako imeajiri watu wangapi, pengine ndio tuweze kufahamu umuhimu wa sekta hii katika uchumi wa taifa.
For example, SACCOs zile ziko, SACCOs ni mingi. Naweza sema zile kubwa kubwa, kuna Super Metro, kuna Metro Trans, kuna Expresso, kuna Roji Sacco, kuna Eletrans, kuna MCA Sacco, kuna NTVRS, kuna Cbet Sacco, kuna Oma Services, kuna Umoina, kuna
Zinaweza zikafika 50?
200.
200 zaidi
Nairobi.
Na zote zimetoa ajira kiasi gani
Nairobi peke yake.
Nairobi ni 300.
For example, ukiangalia kama sisi ROG Sacco, employment wale watu sisi tumeemploy wote ni 500. Drivers, conductors, supervisors wanafika 500. Sasa tukienda kwa sacco zingine ukiangalia kama Metro Trans, Super Metro, hao wana gari mingi, wanaweza kuwa wameemploy 3 times than ile sisi tumeemploy.
ya ile? Okay.
Yes.
Kama ni hivyo, uchumi unaotokana na sekta hii ya matatu pengine ni kiwango gani katika mchango wenu katika kaunti hii ya Nairobi kwa mfano tu, ndiposa tuweze kujua ikiwa serikali haitaki kuwekeza katika masuala ya uchukuzi, iwe serikali ya kaunti au hata serikali ya kitaifa, je, kuna uwezekano wa mtazamo wa kibinafsi kibiashara kwa nyie kuweza kutatua ili suluhisho bila kutegemea rasilimali kutoka kwa serikali kuu?
Unauliza rasilimali kutoka kwetu sisi kwenda kwa serikali ama kwa
Kwa sekta ya matatu. Naam, rasilimali kutoka kwenyu kwenda kwa serikali, yale matozo mnayotozwa kwa siku, kwa mwezi na kadhalika,
sisi tunatozwa na serikali zote. TLBs, RSLs na inspections. Hizo pesa zote ni za serikali. Parking na barua za ofisi na nini, hizo ni za county government. Kwa mfano, viwanja tunavyobebea, viwanja tu hapo mahali ya kubebea, sasa nimelipa 120
kwa kila matatu kwa mwaka.
kwa mwaka. Kwa mwaka hiyo ni sako hapo tu. Gari moja ile iko kwa sako kama ni ndogo inalipa 300, 3,650 gari moja. So ni gari ngapi 14 sita ziko Nairobi?
Inaweza. Naam.
Ni gari kubwa hii 33 sita inalipa 5,000 na
The 523.
yeah, plus. Ni ngapi ziko Nairobi? Hiyo ni pesa ya county government. Sako zile Nairobi sasa ziko Nairobi ni sako 350 kuendelea, zote zile ziko Nairobi peke yake, si Kenya. Na hakuna sako iko na chini ya gari 30. Na hata nikifikiria tu vizuri 50, ile iko na kidogo, iko na 50. Utapata zingine ziko na gari 600, 400, aroji karibu mko na 500. So ni pesa mingi sana. Pengine mtu wa hesabu aingie hapa afanye hii hesabu. We are talking about billions of money zile zinatoka katika hii sekta. Na tukiongea hivyo ni kumaanisha serikali na ile pesa tunawapatia kama wana matatu, na county government ile pesa tunawapatia kama wana matatu. Hakuna kitu tunaweza kuwaitisha wakose kutupatia.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu nimeuliza ikiwa hakuna suluhisho litakalotoka moja kwa moja, si basi kungekuwa hizi fedha ziwe zinafanywa kwa mgao na haziwezi kutumika zote kwa kila mwaka, iwe kwamba zingine zitatumika katika kununua viwanja ambavyo vitapelekea kujengwa kwa kituo kizuri kikubwa cha mabasi na baadhi ya matatu ziweze kuhamia sehemu zile. Hilo linawezekana ama haliwezekani?
Inawezekana ikipatikana kiongozi haliyo na hiyo
Mawazo.
akili ya kupanga vile, lakini kwa saa hii tutangoja tukiendelea vile kuko, because hivyo ndivyo kulivyo.
Zuia hapo. Mheshimiwa Kago, Pia swali hilo hilo nataka unijibu, lakini kwanza tuanze na ile swali ambalo liko Kenya Power na serikali ya kaunti, kwa sababu kwanza ni jambo la aibu tukio ambalo tuliliona jana, kwa sababu naamini kwamba kuna njia nyingine ya kutafuta suluhisho na kadhalika.
Sana.
Kwenda kumwaga taka mbele za watu na kadhalika siku ya kazi na kadhalika si jambo la kufurahisha, lakini ninajua ni mzozo ambao umetokana na bili za stima na pia mzozo wa upande mwingine Kenya Power kutolipa pengine huduma za maji taka na maji na kadhalika.
Nakuunga mkono hivyo unasema ni kitu ya aibu sana. Hata mimi nikiwa wakilishi wodi wa Nairobi ni kitu ambayo ukiingia mahali unaona ni aibu, because wachana hata na Kenya Power, kuna watu ambao wanaishi hapo.
Kiongozi katika
Hiyo takataka yote umewadampia hapo. Ni kitu sijui nani ameadvise governor wetu, but ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Sasa hebu niambie kama yes.
na pia kitu kilichonisikitisha zaidi ni kauli zilizokuwa zinatoka kwa viongozi walioko katika serikali ya kaunti jana.
Yeah.
Ukiwasikiza baadhi yao wanavyozungumza ni kama ni kitu cha heshima, kwa sababu kwanza ingekuwa ni haingehitaji kufikia hapo. Pili, leo unavyosikia vile mwenzetu amezungumza ni kwamba kuna watu wameshindwa kwenda kazini kwa sababu hawezi kwenda pale kazini, mazingira yakiwa namna hiyo.
Hiyo inaoneshana, unajua wakati serikali inapofika inafanya kazi hivyo, inakaribia saa kuitwa ni failed state. Because na si county peke yake, pia Kenya Power. Hiyo ni vitu wanafaa kuja wazungumze. Nikiona mahali siridhiki, kuna koti.
Naam.
Niende kotini, niseme Kenya Power ama niseme county wanakataa kulipa, wanakataa hivi, wazirutishwe na koti ku. So hiyo ni example mbaya sana. Ina maana kesho mimi tukikosana na wewe Nimrod, kesho ndakuja pia mimi nilete vijana ama pia mimi nilikuletea takataka, because already serikali kubwa na ndogo zimeoneshana hiyo ndio suluhu.
Mwenzako, naam. Na pia pengine kwa kumalizia tu ni kitendo vile unavyosema, kitendo cha aibu, kwa sababu ikiwa hii ndio njia ya kusuluhisha, serikali ya kaunti inategemewa na Wakenya wote katika huduma tofauti.
Yeah.
Sasa ni kumaanisha hii ndio suluhu ikiwa kuna mzozo, mtu akiwa na deni nao kwamba tutakuwa tunawarushia tu taka ama namna gani?
Hivyo ndio iko. Hiyo ndio tumeonyeshwa sasa.
Matatizo makubwa haya. Tukaribie kukamilisha, walakini nataka kwenda kwa Enoch Musui Machakos. Kwa kifupi tu, tunazungumzia kusongeza magari, tunazungumzia kupata sehemu za kufanyia biashara, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea katika jiji hili ambalo linatatiza. Ukiingia katika sehemu nyingi ambazo watu wanaegesha magari, sehemu hazipitiki mheshimiwa, zimejaa matope, zimejaa mashimo, zimejaa maji. Lini watu watazamie kwamba huduma sasa zitakuwa nzuri? Ukitumia mfano wa kama sehemu kama Afya Center, kuna wakati kukinyesha mvua pale vichochoro havipitiki na kumeegeshwa magari chungu nzima. Inabidi hata saa nyingine mtu anasukumwa na toroli zile za watu kwenda kuingia na mizigo yake kwenye magari. Hilo ni tatizo ambalo lingekuwa limetatuliwa toka kitambo. Kwa nini kuna upungufu wa aina hiyo?
Kama lakini niseme kwa sasa hivi barabara karibu zote za CBD zimeweza kutengenezwa, ziko na tarmac na kila kitu. Ile shida kubwa tuko nayo Nairobi na si CBD peke yake, ni kila mahali, ni drainage. Nilisikia siku moja Governor Sakaja alisema hii drainage inataka mabilioni na mabilioni ya pesa. Ni kitu ambayo inafaa ikuje itengenezwe vizuri. Lakini sasa wanavyosema hamna hela.
Lakini tunaelekea katika tatizo kubwa, kwa sababu ukiangalia mitaa, mijengo inakuja haraka sana.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kusema suluhisho pia tutasubiri zaidi.
Unajua shida kubwa mimi naweza sema sisi kama serikali ndio wanga tunaangusha wananchi. Ukikuja kwangu huko Mwiki, kuna sehemu huko inaitwa Infinity karibu bypass. Watu ndio wanajenga, mali hata hakuna barabara, mali hata hakuna siwa. So watu wanaegeza. Ni sasa ni serikali inafaa ilete hizo huduma kwa watu. Itengeneze hizo drainage, itengeneze hizo vitu zote. Na lakini sasa pia unakuja unasikia serikali haina pesa, hata mishahara watu hawajalipwa. So unashangaa pesa inaenda wapi na watu wanalipa hizi kodi. Na I think kitu cha maana na wafadhili wako, kitu cha maana ni ile pesa tukipata, watu watumie ile pesa kwa ile njia ambayo inafaa.
Mheshimiwa, nitakuja kwako tumalizie. Naam, mtazamaji, tunaelekea kwake Enoch Musui atupe mchango wake kutoka kaunti ya Machakos. Sijui ana yapi kuchangia katika mada yetu ya leo.
Naam, asante sana Nimrod kutoka studio hii. Leo tuko hapa katika eneo la Grogan katika eneo la Machakos ambapo tuungana na wanabodaboda katika mada ya leo, watuelezee hisia zao kuhusu mswada mpya unaoletwa katika Seneti. Wacha tuanze na Alan Musembi ambaye ni mwenyekiti wa wanabodaboda katika kaunti ya Machakos, atuelezee maoni yake. Karibu.
Asante. Jambo moja ningesema kwa Senator Boni Khalwale ni kwamba hili jambo anaongelea ni jambo ambalo hana usia wowote ama ujuaji ama hajui chochote kuhusu bodaboda, kwa sababu mwanzo akiongea mambo ya mzigo wa kilo 50 na mtu ambaye ni adult asome kwanza mano ya bodaboda ama pikipiki yenyewe inasema inafaa kubeba kilo ngapi. Jambo la pili, nimesoma mswada wote ambao alikuwa ameupeleka, ambao ameupeleka Seneti, nimeusoma wote na nimeolewa. Kitu ambacho naweza conclude ama naweza sema ni kwamba huu mswada wote umebeba jambo moja, jambo la kuuza traka, na hii ni kuoneshana ni tajiri mmoja tu amemchukua huyu senator, kwa sababu Kenya ni nchi corrupt kabisa.
Kwa mfano unajua jana ingekuwa poa sana, opportunity poa tu, yeye mwenyewe tuwalk in, atuite hata tuambie twende naenda kuzukia wase juu wamefanya stima, hatuwezi kupatia wananchi huduma, twendeni tuongee nao.
Ni tajiri mmoja amemchukua, amempa hela ndio waweze kuuza trackers. Mimi ni Mkamba, sitaki kuwekewa traka. Pikipiki yangu juu nimeikinga namna gani, ina nini, ni lazima namna gani uniwekee traka kwa pikipiki yangu?
Hawalipi, Nimesikia hiyo ni kubwa sana.
Tena niulize, mbona hamjakimbilia matajiri ambao wana magari mwanzo? La pili, umekalia kiti wewe seneta, mliomba kiti cha useneta na cha urais kupitia jina la mtu wa bodaboda.
Alafu tena wanafanya serikali kwa serikali.
Mbona sasa hivi mnataka kumgandamiza mtu wa
Ushaona,
Sasa wale wanakaa hapo ndio wanaumia na hawa hawako wanaumia.
bodaboda? Tena saa ingine tunachukua pikipiki za loan. Mnasema pikipiki haifai kuendeshwa na mtu mwingine. Labda mtu amegonjeka, anaachia mwenzake pikipiki ndio aweze kujimudu na kuendeleza kulipa loan yake. Wakati mnasema pikipiki isiendeshwe na watu wawili ama isipeanwe skodi, huyu mtu atalipa loan yake namna gani wakati ameachia mwenzake?
Kenya Power najua walikuwa wanapata pesa nyingi sana. Siku hizi wamejikakamua, siku hizi
Asante.
Naam, wacha tusikie wanabodaboda wana yapi ya kusema katika hii eneo.
wanaingia mpaka mitaani, mpaka wana collect toll. Zamani walikuwa wa collect, wanaambia kama una do tupatie
Anza na majina.
Kwa majina ni Jefferson Kioko.
tulipe, which is good. Na sasa unaangalia kama county iko na generator kama 3 honestly.
According to this bill, this is impunitive. Hii ni corruption. Sasa ukisema ati ukishikwa unalipa 20,000 ukikanyaga pavement, pikipiki inapita mahali popote.
Na si ati haikusanyi do, inakusanya pesa nyingi sana. Lakini sasa unakuta huyu Kericho jana anasema ati wanatuzimia taa mpaka za security light.
Tukishikwa tunapeana 20,000 ya kazi gani? Hii ni corruption ya hali ya juu.
Kenya Power wafanye nini?
Na hata Boni Khalwale ni kama ajui.
Lakini mimi naona pande ingine imefaa wapewe stima bure, shauri wapatie kaunti stima bure, shauri
Hii ni kuingiza wizi kwa bodaboda. Unaweka pikipiki yangu truck ndio uifuate ukuje uibe. Na sisi tunauawa kila siku na watu wakiiba pikipiki zetu wakitumia hizo
Basi hiyo inataka maelewano.
But it's an agreement.
truck.
It has to be an agreement.
Asante.
Basi hiyo inataka
watu wanatumia parking ya
Naam, Nimrod, umesikia hisia kutoka katika kaunti ya Machakos ambapo wanabodaboda wanasema wao hawataki huu mswada hata kidogo.
ni sawa. Basi hiyo inataka maelewano gani? Kenya Power waje waseme fine, tunataka tuwape stima bure, tusaidie na infrastructure.
Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui. Wacha tuelekee kwa mapumziko, tutarudi na mengi katika mada ya leo.